Sikiliza mtu wa Mungu, lazima urudi kwenye msingi. Msingi ni habari za Yesu Kristo. Msingi ni kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo alipozaliwa, siku ile ambapo Yusufu akawa na hofu kumchukua Mariam, malaika akamwambia Yusufu, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope, kwa sababu Mariam mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni hii, Yesu Kristo sio mwanadamu wa kawaida. Yesu Kristo alisafiri na Roho Mtakatifu akaja kuumbwa kwenye tumbo la Mariam. Ndio maana hafananishwi na chumvi, hafananishwi na sabuni, hafananishwi na mafuta, hafananishwi na mwanadamu yoyote. Yeye ni Mungu mkuu. Alipoumbika kwa Mariam, sasa malaika anamwambia naye atazaa mwana. Huyu mwana watamwita Yesu. Maana ya Yesu atawaokoa wale ambao wako kwenye mikono ya shetani, atawaokoa watu wanaowindwa na ajali, atawaokoa watu ambao hawalali usingizi, atawaokoa watu ambao wanapata pesa, mishahara yote inaishia kwenye magonjwa na tabu. Yesu atakuokoa jioni ya leo na siku zinazoendelea. Na muinua Yesu Kristo aliyesema, nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu.
Amen.
Mtazame Yesu Kristo. Yapo mafundisho mengi uliyoyasikiliza, zipo elimu nyingi kwenye mitandao, kila mmoja na ufundi wa kwake, lakini Yesu hatachuja, Yesu hatapungua, Yesu atabaki pale pale.
Amen. Amen.
Yeye amesimama pale pale.
Amina.
Unayemwendea ndipo penye usalama. Haleluya!
Amen.